Kusemezana neno la Bwana siku ya leo, nikishukuru kwa ajili ya maombi hayo ambayo tumeomba kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa katika wiki siku tatu za mfungo na kuomba. Kwa wale wageni wetu ama marafiki zetu, tulitenga siku tatu za kufunga na kuomba kwa ajili ya kutafuta ploti ya kanisa. Ni safari tuliyoianza, ni safari ambayo tunaendelea nayo, na ni safari tunamtazamia Mungu akatuwezeshe tukaweze kupata nafasi hii ya ploti. Nyali tulisemezana kwamba ni mahali ambapo pana bei zake, pana bei zake. Kuna moja tuliona mzuri, baadhi ya zile mingi tumezunguka kuona, kuna moja tuliona mzuri sana, tukapelekwa pale, iko na nyumba 1 acre I think na kitu, kaambiwa pasta lete milioni 80. Na sisi ni watu wa imani, Bwana apewe sifa. Mbona mnacheka? Mnaona haiwezekani?
Inawezekana.
Na nyinyi wenyewe mmefanya mambo makubwa, net worth yenu iko in hundreds of million. So tukasemezana, na unajua lazima uweke confidence. Huwezi kusema kwamba Mungu hana, huyo Mungu wako ataonekana wapi? Basi iko mahali pazuri, iko barabarani, a very good place, 80 million. Tukaambiwa tuende tujifikirie na turudi. Ngine tukazunguka, iko kidogo pale Beach Road, kidogo tu naingia, lakini bado kwa barabara kidogo. Tukaambiwa tulete 45 million. Hiyo ilikuwa chini, iko na nyumba zote ziko na nyumba, but hii hapa barabarani is bigger na iko na space kubwa ya kufanya mambo mengi. So the cheapest tukaambiwa lete 45 million, kuanzia 40 million negotiable. Na hakuna njia ingine, tukamwambia tu Mungu, Bwana apewe sifa. Jaribu kufikiria kile tuko nacho kwa account, na hiyo ni ploti na hatujaweka msingi, hatujalipa pesa, sijui ni ya survey ama ni ya nani, atuangalilie mambo mzuri, na tukasema tumwambie Mungu. Ndio maana tulikuwa tunaomba Bwana atutangulie, Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema vyote vilivyo ulimwenguni si ni vyake, hata sisi ni wake. Even us, we belong to God, and there is nothing impossible with God. If people are building magnificent churches for Christ, hata sisi tunataka kuwa hao katika generation yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
We want to be those in our generation. Niliona mchungaji mmoja anaitwa Kakande, I think ni wa sijui ni Rwanda ama ni wapi. Amejenga mjengo mzuri sana. Very good building for the Lord. Watu wanatoka from all over the world kuenda pale kuabudu Mungu. I pray that may the Lord give us also that, like, I mean, atupatie kibali hicho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
We are in Nyali, hatuwezi kaa kama watu ambao hawako Nyali. Aliyotuleta Nyali atatupa nafasi yetu hapa Nyali, na tutakaa kama Wakristo wa Nyali na tutaishi maisha kama ya Nyali.
Nyali.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Hauamini wewe? Unajua watu wale nje wa kule Nairobi huko, ukitaja tu Nyali hata kabla uongee wanajua hiyo Nyali, sura inajichora. Bwana apewe sifa. Ni kama ukiambia mtu wa Nairobi anaishi Karen, sijui ni Runda, unajua we huyo sio kidogo. Kuna ile sura inatokea. Na sisi tunataka Mungu wetu AIC, maana hakuna AIC Nyali, hii ndio ya Nyali, ikae kama Nyali.
Nyali.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapokaa kama Nyali, hata kwa maisha yako itakuwa kama Nyali. Bwana apewe sifa. Kwa maana hivyo ndio tunavyoomba. Basi kwa hayo mengi ni kwamba tumekuwa tukiomba hizo siku tatu tukimtumainia Mungu, na tutazidi kuomba na kuongea na marafiki na kufanya zile njia zingine, na naamini Bwana atatenda. Kwa hayo machache, naona dakika zetu zimeenda sana, nitawaomba dakika zenyu 10. Sisi ni watu tunapenda kutimiza wakati ule Mungu ametupa, na naona time zimeenda. Mtanipatia dakika zenyu 10. Asanteni, maana wageni wetu pengine Naweza kuwa umekuja mara ya kwanza, we always try to keep the time and be faithful to the time, but because of the love of God and the friendship, naona wakati umeenda. Basi wacha niombe tuingie kwa neno. Baba, tunasema ni asante. Naomba Mungu kaweze kuzungumza nasi ulivyotupangia siku ya leo. Wacha nikawe tu chombo chako cha kuleta ujumbe wako uliouandaa kwa watu wako. Nitumie Roho Mtakatifu kama ulivyokusudia. Nakataa roho zozote ambazo za kuchanganya ama roho zozote zisizokupendeza, ukaziondoshe, ili nafasi hii tukale mkate huu uliotupatia kwa siku ya leo. Ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Basi ningependa tukaweze kuingia Yohana Mtakatifu kifungu cha 14 aya ya kwanza hadi ya 4, mahali tulisomewa maandiko. Na ujumbe wa siku ya leo ama kichwa cha siku ya leo ni kujiandaa kwa kuja kwa Kristo, ama kujiandaa kwa kuja kwa Kristo. Kwa lugha ya Kiingereza, being ready for his coming, kuwa tayari kwa kuja kwa Kristo. Now I want to take you back kidogo tu kidogo katika ulimwengu huu. Kuna wakati ambapo COVID iliweza kupiga ulimwengu mzima. Na ilipopiga ulimwengu mzima, niliona kwamba hata wale watu walikuwa wanaenda na ndege ama kuruka kwenda mataifa mengine, yote iliweza kusimamishwa. Ikafika mahali ikakuwa kwamba hiyo haikutosha, ikakuwa hata kwa mataifa ama nchi tunawekewa mipaka ya kutoka hapa hata kuenda ile sehemu nyingine. Tukikaakaa tukiona kwamba jambo hili litaisha kwa haraka, ikafikia mahali ikakuwa kwamba hata zile kazi zingine ambao wale ambao walikuwa wameandikwa, kampuni zikaanza kuachisha watu kazi, zikaanza kupunguza, na maisha ikabadilika kwa sekunde moja. Maisha ikabadilika, ikawa ile maisha tulikuwa tumejua ama tunaona itarejea kawaida, imebadilika, imeenda kuwa worse. Hapo ndio wafalme wa ulimwengu huu ama the kings and the kings of this world wakaanza kuwa na wasiwasi, itakuwaje kwa taifa langu? Itakuwaje kesho yetu ya wale watu ambao ninawaongoza? So ikatingisha ulimwengu mzima, hata wale ambao tunaowaita superpowers wakaweza kutingishika. Why did this happen? Kwa nini hili jambo liliweza kufanyika? Jambo ambalo naona ni kwamba ilitingisha kwa sababu ulimwengu ulikuwa haujajiandaa kwa njia ya kuweza kutatua shida ya COVID ilivyokuja. Kwa hivyo the world was not prepared to handle COVID. Ilikuja tu na ikatawanya kila jambo na kila mtu na kila sehemu ya ulimwengu ikaweza kuchanganyikiwa. Basi tunapoongea being prepared ama kujiandaa, ni kwamba when something comes in your life and you are not ready for it ama hujajiandaa, inakuwa hali ngumu ya kuweza kulitatua lile jambo, liwe ni jambo la kifamilia, liwe ni la kazi, ama liwe ni jambo limekupata tu kwa emergency. It is hard to handle it if you are not prepared. Na basi kwa sababu wa ulimwengu wana hekima ya kiulimwengu, wana fikra za kiulimwengu, ndio wale wasomi ama watu wanaofahamu wakaanza kutengeneza policies ambazo ni za insurance. Wakaanza kutengeneza insurance ya kwamba nikipata accident kwa barabara ni kwamba nawekeza hivi, itanitatulia hivi. Tukaanza kuona kwamba tukiwa wagonjwa tunakata insurance ili tunapokuwa na shida itutatulie mambo yetu ya hospitali. And so people started preparing so that when that bad time comes ama when that eventuality comes, tuwe tayari na njia ya kutatua ile shida. Now when we talk about being prepared, swali langu na mimi na wewe ni kwamba are you prepared? Je, umejiandaa kwa ajili ya Kristo? Umejiandaa kwa ajili ya kuja kwa Kristo? Are you prepared for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ? Yesu katika kitabu hicho cha Yohana akasema, niruhusu nisome maandiko mahali pale. Kitabu hicho cha Yohana 14, Yesu akasema maandiko haya nitasoma. Msifadhaike mioyoni mwenyu, muamini Mungu na mniamini mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi mengi, kama sivyo ningewaambia, Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi mimi nanyi mwepo. Yesu akatamka akasema, nimeenda kuandalia makali. Lugha ya Kiingereza NIV inasema I have gone to prepare a place, ndiposa pahali nilipo nanyi mwepo. Now I want you to listen to me, unisikize vizuri katika maandiko haya. Ni kwamba Yesu tunayemwamini is continuing to prepare, anatuandalia mahali ili pale alipo nasi tuweze kuwa mahali pale pazuri. So Jesus amechukua nafasi ya kutuandalia mahali ambapo sisi tutakapoenda na mahali ambapo yeye ametupangia. So swali linabaki mimi na wewe, then if Jesus is preparing a place for us, am I prepared to go to that place that Jesus is preparing for me? Hilo ndio swali ningependa tukaweze kulijibu siku ya leo. And that place, how inakaa aje hiyo mahali ambapo Kristo ameenda kutuandalia? Because you may wonder, je, ameenda kuandaa, lakini pako vipi? Ni mahali pana sura gani? Ni mahali panakaa vipi? You know, we have those imaginations ambazo tunazitoa kwa maandiko kwamba kuna streets of gold, kuna njia za dhahabu, kuna majumba ya dhahabu, and all this magnificent beautiful place ambayo tunaziweka kwa mawazo yetu. Hiyo ndiyo sura tuko nayo, lakini Mungu hakuficha pale mahali ambapo ameenda kutuandalia pako vipi. Na ndio tunaposoma kitabu cha Ufunuo kifungu cha 21 aya ya 9 hadi 13. Ningependa tusome tu pale mistari michache na tutaweza kuona sura ya pale Mungu alipo ameenda kutuandalia. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Ufunuo kifungu cha 24, samahani, kifungu cha 21, tasoma aya ya kwanza hadi ya 4. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Na nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Na mstari wa 4 is the key verse that I want to emphasize. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitokuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita. Bwana apewe sifa. Now, apart from the place being a beautiful place, maandiko inasema mbingu mpya ikashuka na the old order of things, mambo yale ya zamani yakapita, kukawa na new dispensation ama new world. Akasema kwamba kupitia Ufunuo kwamba mahali pale hapana huzuni, Bwana apewe sifa, hapana kilio, hapana maombolezi, hapana shida zile ambazo tunazopitia katika ulimwengu huu. Apart from being a beautiful place, yale yote ambayo tunapitia, magonjwa, maumivu, matatizo, hali ngumu ya maisha ya ulimwengu huu, hayo yote yatakuwa hayako tena, maana Mungu atakuwa amechukua nafasi yake. Now this is what I want to challenge us as a church today. God is preparing a place for us. Na mahali pale ametupatia sura Ya mahali pale tunapoenda, na ni mahali pazuri pasiokuwa na maumivu. Na Mungu anatuzungumzia leo kupitia maandiko yake. Je, mimi na wewe, are we prepared to go to that place? Je, tumejiandaa kwenda mahali pale? Kumbuka maandiko yanasema hapana kilio, hapana machozi, hapana maumivu, hapana mashida, hapana magonjwa, hapana yale yote ambayo yaliyokuwa yanatusumbua ulimwenguni huu hayako tena, maana pale ni mahali pazuri ambapo Mungu amepaandaa kwa ajili yako na mimi. So this is one to tell you the church of God, kwamba mahali pale pameandaliwa mimi na wewe kama mteule wa Mungu. Na kwa hivyo you are not supposed to miss to be there in heaven because Mungu amechukua nafasi ya kupaandaa. Na tunajua kwamba Mungu anapoandaa, it is God preparing, not man. So we know the level God can prepare. Kama aliumba ulimwengu kupitia kwa kinywa chake, basi maandalizi yale ni makubwa mno kwa ajili yetu. Basi anapojiandaa, swali langu ni lile lile moja. Am I prepared? Je, mimi ninajiandaa kuenda mahali Mungu ameniandalia mimi na anaandaa kwa ajili yangu? Na basi Kristo katika kitabu cha Mathayo 24 kifungu cha aya ya 9 hadi 13. Maandiko pale inatuonesha tunaweza kujiandaa vipi kuenda mahali pale ama kuwa mahali pale. And now he's speaking na watu walio wa Kristo, watu waliotembea naye, watu waliomjua Mungu, watu ambao wana ushuhuda wa Kristo. Kifungu hicho cha 24 cha Mathayo ni Kristo akiongea na wanafunzi wake. Walimjua, walitembea naye, walisikia mafunzo yake, na ndio maana wakaitwa apostle. Because tunasema mtu yoyote ambaye anajiita apostle ni yule alisikia, alitembea na alikuwa na Yesu. So he got the first teachings of Jesus Christ. That is why they are qualified to be called an apostle. He physically was with Jesus. He learned from the feet of Jesus na alitembea na Yesu. Wacha hii manabii wetu ambao ni wengi wa ulimwengu huu. I'm not judging anybody, but manabii ni wengi, lakini nabii kulingana na neno apostle ambalo Wagiriki wanasema linaitwa apostolos, yule aliyotembea, aliyokaa na aliyosikia directly kutoka kwa mafunzo kwa Yesu. Mathayo mahali hapa anatuonesha, anatuambia kama mahali pale, if you want to walk, if you want to be ready, tunapotaka kujitayarisha na kuwa pamoja na Kristo, tunaweza kufanya jambo gani kama wateule? Jambo la kwanza ni maandiko inatufunza hivi, ni kwamba we need not to tire in our journey of faith. Hatustahili kuchoka katika safari yetu ya imani. Bwana apewe sifa. Hatustahili kuchoka katika imani yetu ya safari, katika safari hii ya imani. Ningependa nisome mstari aya ya 13 katika Mathayo 24. Maandiko yanasema hivi katika aya ya 13. Maandiko yanasema hivi 24 aya ya 13. Maandiko yanasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana apewe sifa. Akasema kwa sababu ya mambo mengi atakayekuja kwa ulimwengu, yule atakayevumilia katika imani ndiye atakayeokoka. Mahali pale inaongelea kuja kwa Yesu Kristo, na ndiyo Mungu siku ya leo anatukumbusha kwamba tukitaka kuwa tayari, we need not to tire in this journey of faith. I want to speak to somebody that is in this church today, is feeling that ugonjwa wake ama hali yake inamfanya kwamba anahisi kuchoka. I am here to encourage you through the word of God na kupitia maandiko ya Mungu kwamba do not tire waiting upon the Lord. Usichoke kwa kumngoja Mungu. Je, Yesu alinena haya out of oblivious? Maandiko inatuambia unaposoma kifungu hicho cha 24 aya 19, kuna mambo anawaambia wanafunzi mahali pale. Anawaambia kwamba mkiwa katika ulimwengu huu, Mtaweza kuwa betrayed. Mtakuwa betrayed mkiwa katika ulimwengu huu. Anawaambia mkiwa katika ulimwengu huu mtachukiwa kwa ajili yangu. Mkiwa katika ulimwengu huu ni kwamba uovu utaongezeka na manabii wa uongo watakuwa wengi na mambo ya uovu yatakuwa mengi. Lakini katika haya yote, mstari wa 13 anawaambia basi msichoke katika ile imani, na mnapokaa katika imani ndipo mtakapookolewa. Bwana apewe sifa. And so God is encouraging us, if you want to be ready, I'm challenging us as a church and a body of Christ. Imani Mungu aliyotupa, tusichoke hata tunapopitia mambo ambayo Kristo aliwaambia wanafunzi watakayopitia kama majaribu katika ulimwengu huu. People will betray you, people will hate you, people will do all this evil because ulimwengu ni wa mambo ya ulimwengu na maovu ya ulimwengu. Lakini Mungu anasema kwamba, maandiko yanasema kwamba basi hata tunapopitia yale ya ulimwengu ambayo tunayapitia kwa sasa, tusije tukachoka katika imani, maana anakaye simama ndiye atakaye faulu na kumuona Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
And so I'm here to encourage us today and to speak to somebody. Anasema nimekuwa mgonjwa kwa muda mwingi, nimekuwa katika hali ngumu kwa muda mwingi, nimekuwa katika situation hii mingi. I believe in the God of miracles, and I know the Lord will do also miracles here in this church and to the people here. But I also believe what God said, that when we prepare to go to heaven or to meet Jesus, then we need not to tire in this journey, irrespective ya yale ambayo yote ambayo tunayapata katika ulimwengu. Anamalizia kwa kuambia wanafunzi tusichoke, maana unapochoka utatoka katika laini ya Mungu, lakini unaposhikilia Mungu anapenda. And God is saying, I need people who will stand in this wicked generation. I need children of God who will walk with me until the very end. I need God's people who hawataangalia kando, lakini watamwangalia Mungu na wataangalia imani. Mungu anaangalia watu kama wale, kwa sababu hao ndio watakuwa wamejiandaa vyema kwa kutochoka. And so I encourage you, a child of God that is here today, do not get tired. Even if the journey is long, even if the journey is troublesome, do not get tired and do not give up, because we serve a God who does not give us up on us. Kwa sababu Mungu, God does not give up on us. Kulikuwa na kipofu ambao wengi walisema huyo amekuwa kipofu hatawahi kuonekana, lakini Yesu alipokuja akampatia sura mpya na akampatia kuona tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona wana wa Israeli walipokuwa wamefungiliwa na mashida, wakawa kuna mto mbele yao, wanataka waweze kupona katika shida zao, wakifuata na wale wa Misri, na Mungu kupitia Musa akapanua bahari ya Shamu, wakaweza kupita mahali pale. That is the God that we serve. The only God is saying, do not give up. Your miracle may not be now. Your response may not be now. But God is saying, do not give up, because I am coming to fulfill what I said I will fulfill. And so God is reminding us, let us be ready by not tiring in this journey. Wakati mwingine kweli tunahisi kuchoka katika safari hii kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya maneno ya wanadamu, na kwa sababu tu ya mambo na ya ulimwengu yanayotusonga. But God is saying, hata unapokuwa mahali pale usichoke, maana ukichoka utakuwa umeenda kando, na katika njia ya kutochoka ndiyo njia ya kusimama katika ulimwengu. The Bible, maandiko inatukumbusha kwamba even though the world, Zaburi anasema hata ulimwengu unapotingisika, mimi sitatingisika. And God is looking for Christians like that. Hata ulimwengu unapotingisika na imani za wengi zinapotingisika, Mungu anaangalia Wakristo ambao wataweza kutingisika. Tunapoongea kwa ajili ya deception, wengi wamekuwa manabii wa uongo. Kristo akawataja mahali pale. Manabii wa uongo wamekuwa wengi. Na hapa kwa taifa letu sitaki kuenda mbali. Nikawa nikisema kwa lugha, kwa ibada ya Kiingereza, upande wa pale ndugu yetu ametaja ametoka Western. Kuna ndugu yetu amesalimia ametoka Western. Na pale Western wako na Yesu sasa ni wangapi? Unajua sometimes nime lose count. Wako na Yesu wangapi? Sasa wako na Yesu kama watatu kuendelea hivi, si ndio? Wako na Yesu wa Tongaren, wako na Yesu mwingine.
Sasa kile mimi walinishangaza ni juzi kwa news, I think last week, wakasema sasa sio Yesu pekee, wako na mama ya Yesu. Hamukuona hiyo? It was on the news, so these are not my words, si ati maneno yangu. Wakasema wako na mama wa Yesu, na yote inatoka kwa ndugu yangu kule side za Western. Nikawa najiuliza historia ya Biblia vile inavyokuja. Unajua kwa nini watu wa Western wana identify na wanajitaja kuwa Yesu na hata mama wa Yesu yuko pale? Nikaona pengine kuna ka element ka Western wanataka kukaweka ni kama kao ambao Yesu alifanya. Unajua Yesu alibadilisha samaki na mikate ikawa mingi. So kuna element ya kachakula kalikuwa pale kwa wingi na pengine wanajiidentify mahali pale na huyo Yesu. But those are deceptive teachings that we see in our world today. Na Yesu akawaambia watakuja wengi watajiita na jina langu. God is saying let us not tire. Na nikawa nasema kwamba napoangalia wakulima, I don't know, do we have farmers katika nyumba ya Mungu ama tulikuja town tukasahau mambo ya ukulima? Tuna wakulima? Yes, Mzee Kimonyi ni mkulima. Kuna mwingine? Unajua sisi ni .com sasa tunalima mushrooms, unajua kuna vitu tunalima samaki, unajua kuna .com farmers wa generation yetu. But mkulima anapoenda shamba na kujiandaa na apande na afanye preparation, anunue mbolea, lipe wafanyikazi, aandae uwanja na afanye ile kazi yote na aende kupanda ile mbegu yake. Na wakati mwingine ile mbegu inakosa kufaulu kwa sababu ya weather ama something happens, anakosa kupata yale mavuno. Does the farmer give up? Does the farmer give up? Yule yule mkulima ataumia aseme hii mwaka nimepata loss kubwa sana, nimeumia sana. Lakini hata anapofikia mahali kwamba anaona awache hiyo mambo ya kilimo, utamuona next season amerudi mahali pale, amelima, amefanya ile ile, amerudia tena ile kazi, kwa sababu anajua kwamba I may miss now, nimekosa saa hii na nimegharamika, lakini I know the other harvest nitapata na pengine itani sort out maishu zangu na zile hasara zilioingia. And so I look at that farmer as a man with resilience and a man with hope and faith at the same time, akiwa na imani kwamba anajua kwamba I did not manage this season, but I know the next season nitaweza kufaulu. God is saying the same thing to us kwamba tukiwa katika imani kwamba I know in my faith and my journey of faith I may have not succeeded right now, but I trust God and I am hopeful tomorrow I will make it. So I don't get tired. I don't lose hope. I don't stop doing what I was doing, whether it's digging, planting, all this. Siwachi yale niliyokuwa nafanya, naendelea kwa sababu niko na tumaini kwamba nitaweza kufaulu. The same faith that God is calling us in our journey of faith. I may invest today, I may trust God today, nikijua kwamba hata leo kama haijafaulu, najua wakati wa Mungu utafika na siku ile ya mavuno itafika, nitavuna, nitafurahia na nitasahau shida zangu.
Amen.
That is the faith that God is calling us. God will not give up on us. When we know, Mungu hata give up on us and is calling us not to give up on him. Bwana apewe sifa. Na ndio akaambia wanafunzi, if you are ready, if you want to be ready, then do not tire. Usichoke katika safari hii ya imani. Usichoke. And I believe when we are here today, kuna wengi wamehisi kuchoka. Kuna wengi wanahisi kwamba hali hii iko vipi. But I'm here to encourage you from the word of God. Do not tire. Do not lose faith, because your miracle and your breakthrough is about to happen in the name of Jesus. Na Yesu akawaambia kwamba wale watakaosimama mpaka mwisho, hao ndio watakaokombolewa. Are you going to stand until the end? Wewe utasimama kwa imani yako mpaka mwisho hata uovu unapoongezeka? Will you able to stand in whatever that you are doing until the end?
Uweze kusimama. Je, wewe na mimi tutasimama ili tukamuone Kristo tunapozidi kumngojea na kujiandaa kuja kwako? Are you able to stand? Because we are living in a wicked generation. Na ndiyo kwamba nasema uovu wa siku hizi hauendi kutafutwa. Uovu wa siku hizi tumeletewa katika maruninga yetu, katika simu zetu, katika mitandao. Uovu wa siku hizi tumeletewa, hatuendi kutafuta kama zamani. Before maybe mambo ilikuwa ni siri na watu wanaogopa, but today things are public and the wickedness is everywhere. But God is saying, in the midst of this wickedness, are you able to walk the journey of faith and stand? Not only stand for a season, not only stand for a time, not only stand for a duration, but stand until the very end of ages. Mungu anataka tusimame. Na akatamka katika kifungu hicho cha 13, wale watakaosimama hadi mwisho. I choose to be one. I pray to be one. Bwana apewe sifa. I don't know about you, but I pray to be one. The world will come and the world will go. Mambo yale ya COVID yalikuja yakatushtua na yakaenda. And other things will come and go. But will your faith stand? Je, imani yako itasimama katika safari hii mawimbi yanapokuja na hali zinapokusonga? Hilo ndio swali Mungu anatuambia siku ya leo. Let us be prepared tujiandae kwa kuwa ready, kwa kutochoka katika safari hii. Ukiwa mahali hapa umechoka, this is your word today. Praise be to God.
Amen.
If you are here, you are tired, this is your word today. You are saying, Pastor, I have trusted God for this and this. Mimi sijaona Mungu hajanifungulia njia. It is a word for you today. God is telling you, stand for a little while and you are going to see him.
Amen.
Simama tu kwa muda kidogo utamuona. Let me tell you one thing. The heroes of this world and those the heroes of faith, because hao ndio tuna relate na wao. If they would have not stood, hatungepata injili hii. If they would have given up, hatungeweza kuhubiriwa. If they would have given up, we could not read about the book of Acts, miracles and signs and wonders ambao tunaziona katika Matendo. But because they chose to stand, even when they were going through challenges of life, they stood with the word of God and stood in that journey of faith until the very end. Maana tunajua vifo vyao vile walivyouliwa, lakini wakasimama kwa ajili ya Kristo na tukaona makuu na mema ya Mungu yakitufikia hata nasi. Today, God is saying to you today, this morning, because I'm speaking to somebody the Lord I believe has sent me to somebody who is feeling tired, because maybe ametafuta kazi, because mambo pengine haijipi, because something is troubling you. God is telling you to stand until the end and you shall see the hand of God in your life.
Amen.
Utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Yesu akawaambia, simameni wanafunzi mpaka mwisho. The second thing and the last thing, if you want to prepare, jambo la pili na la mwisho, tukitaka kujiandaa kwa kumngoja Yesu ni kwamba we need to discern the signs. Tunahitaji kujua ishara za nyakati. Mathayo 24 kifungu cha aya ya 3, maandiko yanasema hivi. 24 kifungu cha 3, maandiko yanasema hivi. Mathayo 24 kifungu cha 3 inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? I see these disciples, they were very wise. Walikuwa ni watu werevu sana, whether by God's design or by their own voluntary will. Na nasema hii kwa sababu walitembea na Yesu, wakasikia mafunzo ya Yesu, na Yesu baada ya kuwafunza wakasema, wakamfuata. Maandiko yanasema they followed Jesus privately, na wakamuuliza Kristo, tuambie ishara za siku za mwisho ama wakati wa kuja kwako itakuwa vipi? And so signs are very important in life. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ishara ni za muhimu katika maisha yetu tukiwa Wakristo na kwa mwanadamu. Na unapoenda katika hizi barabara zetu za Kenya, kuna vile zimechorwa kwa wale ambao wamepitia driving school ama umeenda darasa la kupeleka gari. Kuna line ambao wanaita yellow line, ambao kuna moja iko straight na ingine imekatwa katwa, na kuna zile zebra crossing tulikuwa tukisoma tukiwa shule. Now those lines hazikuchorwa tu, wamechora tu barabara ipendeze ama ikuwe na rangi mzuri. Kwa wale ambao wamepita darasa ama wanajua, wanaambiwa kwamba kwa yellow line hufai ku overtake ikiwa haijakatwa, yani haijakatwa katwa. Ukiovertake ikiwa straight, polisi ana haki ya kukufunga wewe, yaani umecommit hatia, na ni sign tu. Na wanafunzi wakamuuliza Yesu, tuoneshe ishara za kuja kwako, preparing us for the coming. Na akawaambia, mkiona ishara hizi ama signs hizi, mujue basi mambo yameanza, lakini bado hajafika, yameanza. Now some of us, maybe, I don't know, we have missed our destination because of some few things. One, failing to discern the signs God is giving us to discern. Hello?
Hello.
Now listen to me carefully. The Bible says we have our Holy Spirit is within us. Na tunda la Roho Mtakatifu, moja katika matunda yake moja ni kutupatia ufunuo. The spirit of discernment, kuona, kujua, kutambua, kuelewa, kujua nini inaendelea. Now, we miss the mark sometimes because we are busy in the journey, but we are not busy discerning the signs that God is giving in our lives. Na hao werevu wanafunzi wakamwambia, basi Kristo, tunajua tumeokoka, tutajua hujakuja, lakini teach us, tuambie signs zitakazokuwa, ndiposa tujipate tukiwa tumejiandaa. Today, when you go to a traffic stop ama katika barabara zetu ukiwa upate ile traffic stop, kuna zile taa za red, green na yellow, si ndio? Hello?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Red inasema nini? Simama, stop, si ndio? Stop there. Don't move, don't do anything, stop. Usitembee, usiende mahali ulikuwa unaenda, simama, don't go. Ukiwa kiherehere utafanya nini? Haya. Yellow inasema ngojea.
Be prepared.
Na hii wanarika wapendi sana, hii ngojea. Bwana apewe sifa. Ngojea, tunaandaa barabara ama tunaandaa njia hiyo yellow. Ngojea, tunaandaa, ngoja. You are going to pass but wait, usiruke, ngoja kwanza kidogo, si ndio? And the green inasema enda, pita, now you are safe, unaweza enda.
Go.
Now, if the Spirit of God is not working in our lives, the Spirit na tunda hilo la kiroho la discernment, then we make a lot of confusion and mistake. We move where God has said we stop, we stop where God has said we move, and we stay where God has said we go. So tunapata tuko katika confusion. But I pray from today, this church today, that nobody will be in that confusion, because I trust in God and I pray that may the Lord bring that spirit of discernment in your life today, that you may know when to stop, you may know when to go, you may know when to wait. Bwana apewe sifa.
Amen.
And so discernment, to discern, it is the key thing. So if we don't discern what God is saying, kile Mungu anachoongea, that's when we make wrong signs and we follow wrong signs, and then we make major mistakes ama calamities in our lives. And ndio Mungu anatuambia as we await for him, akaambia wanafunzi, now listen to me, you want to know when I am coming, but I'm not going to tell you the date, neither the hour, but I am going to tell you when you see these signs, know that I am about to come. Bwana apewe sifa.
Amen.
So he wanted them to have the spirit of discernment, wajue kutambua ishara za mambo. Let me tell you one thing. God wants us to be able to have that spirit of discernment active, kwa sababu tukiwa nayo active kwa maisha yetu, then we'll be able to know even not only about the coming of the Lord, even kwa mambo na maisha yetu tutakuwa tunaweza kudiscern. May somebody today discern his situation in the name of Jesus. Mungu anaweza kutupatia. Sometimes it's not the wisdom from others. Sometimes it is God himself to reveal himself and guide us so that we may follow his signs in our lives. Na hiyo ndio Mungu anatuambia siku ya leo, that we need to follow his signs. We need to look at his and discern them. To discern ni kwamba hiyo sign inataka nini ama Mungu anaongea nini. You look at the book of Acts, wakati Paulo alikuwa anaenda katika kuhubiri, maandiko yananiambia Roho Mtakatifu alikuwa anamtokea anamwambia usipitie njia hiyo kwa sababu kuna adui ako mbele yako, pitia njia ingine. That is the discernment that we need when you are walking, when you are going, when you are working, because tuna meet na watu wengi sana, lakini we need that discernment that the Lord may tell you, you can go here, not go there. You can meet that person, not meet that person. You can work with there ama not work there. Because when you have that discernment, let me tell you one thing, victory will be on your side. I mean, God's guidance will be on your side. God will make a way where there seems to be no way. When you have God direction, let me tell you one thing, nothing will stop you, because before it stops you, God will make it known to you and he will give you a way out of it. When we are able to discern. The church of today in a kanisa la 21st generation does not know to discern what God wants. Halijui kudiscern kile Mungu anachotaka. Sometimes we don't know what to discern in our lives, even in our own maisha yetu. Hatujui discernment kile Mungu anataka tufanye. And sometimes we make things that are not right. But I'm here today, if you want to be prepared to wait upon the Lord, then the spirit of discernment be upon your life in the name of Jesus. Unapokuwa na spirit ya discernment, then things will not happen anyhowly. Kabla zi happen, utakuwa unajua. Bwana apewe sifa. Even when things are happening, you'll say, the Lord showed me. How many today in our generation can say, na Mungu alikuwa amenionyesha, na Mungu alikuwa amenionekania, na Mungu alikuwa ameniangazia. How many can say that? We have a lot of false prophets, but true prophets who can say the truth of God, of revelation and discernment, are few in our generation. Wapendwa, if you want to prepare, wanafunzi wa Yesu walisema kwamba tufunze tukaweze kudiscern. Tufunze. Yesu akawaambia ishara hizi zinapokuja, basi mtajua kile kilicho mbele yenu. So if you want to prepare, let us learn to discern the signs. Mungu ana sign gani ameweka kwa maisha yako? Then discern it and ask God, show me the way. Proverbs 3, naposoma kwa wakati wako, think from 5, 6 there, inasema kwamba, when you dedicate your issue unto the Lord, he will guide you and show you the way out. God is saying that we need to discern the things in our lives. Are you prepared for his coming? Are you prepared? Yesu amejiandaa, but are you prepared by discerning the signs of his coming and the signs of your own life kwa maisha yako? Are you prepared by standing in faith in this journey? Kusimama katika hiyo imani katika safari hii ambao, are you able to stand until the last point? Are you able to stand? After 10 years, after 5 years, after 50 years, ile Mungu atatupa, will you be able to stand? Kama wazee wetu hawa kina Kimonyi wanakaa kwa kanisa, kama mzee wetu aliyokuja la Sunday but one, baba yetu kutoka kule Kitui, they stood, they have lived, they have retired, they are waiting for the Lord, they are enjoying their children and working. Are you able to stand? Are you able to stand? Unaweza kusimama? Because that is what God anasema, tusimame mpaka mwisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusimame. Are you able kusimama kama Mkristo? Are you able to discern the situation that you don't need somebody, a pastor, to tell you this is wrong? The Lord will tell you this is wrong, and the Lord will tell you this is right.
The Lord will tell you follow this, and the Lord will tell you don't follow this. Are you able to discern, to prepare, I mean get ready by discerning the signs? Naomba tukasimame. Naomba tusimame. Tukiwa tu katika hiyo hali. I don't know, but I want us to pray and then I will wind up and we'll wind up our service. I want to give you an opportunity today. Nimesema kwamba we can be ready by standing firm in the journey of